Hivyo
We nani?
mimi mkeo Nisha.
Macho yangu sioni, sioni, sioni.
Umefanya nini jamani, mbona ghafla? Steve mume wangu.
Usiniguse.
Nyanyuka mume wangu Steve. Nyanyuka basi nenda ndani.
Hayaoni. Hayaoni.
Sasa hayaoni umefanya nini jamani?
Sijui, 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 sijui.
Kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, Mungu niokoe na haya.
Haya matatizo yote umesababisha wewe, hata sio mtu mwingine eh? Na miaka mingapi mimi sijawahi kupata haya matatizo eh? Sio baba, sio mama, hakuna hata familia yetu hata mmoja ambaye ana matatizo ya design hii. Inakuwaje mimi leo eh? Huko kote niliko zurura huko miaka yangu yote sijakutana na haya matatizo, inakuwaje kuwaje leo nikutana na matatizo ya kutokuona eh? Na wewe ni nani? Na mimi nimekaa hapa na mke wangu miaka mingi sana, hajawahi kuniambia kwamba ana ndugu rafiki wa kike wa design yako. Sasa leo inakuwaje unaniita mimi mumeo? Mumeo kivipi wewe?
Sasa mume wangu, mimi nahusika vipi hapo? Na kama kuhusu matatizo yote ni mipango ya Mungu. Kwanza mimi sielewi chochote. Maana umerudi tu ghafla na kukuta kuna hali hiyo. Halafu leo unaambia mimi ndo nimehusika. Huoni kama unanionea kwa hilo?
Yaani bado unaendelea kuniita mume wangu, si ndio? Eh? Yaani bado unaendelea kuniita mume wangu. Hivi nyinyi kwa nini mnakuwa hivyo? Hivi huyo mpumbavu mwenzio ndo kakutuma eh? Huyo mjinga mjinga mwenzio eh? Kakutuma mje kuniharibia maisha yangu. Dada, nina familia mimi, nina ndugu wananitegemea, nina wazazi, nina baba, nina mama. Wanahitaji uzima wangu mradi nao wanufaike na mimi. Sasa kama nyinyi mmetumwa huko, mmetumana wenyewe, mmekaa vikao kuja kuniharibia maisha yangu, I say, mmechoma. Nawaambieni ukweli. We subiri tu, nitapona mimi.
Yaani Mungu atasema matatizo gani? Sasa nani alionituma mimi? Hakati mimi ndo mke wako. Au kipi unachokiona kwangu kimebadilika?
Yaani bado unaendelea kuniita mume wangu? Wewe sikia. Wewe nani? Wewe. Ipo siku nitakuja nikupige humu ndani nikuue. Tabia ya kuniita mume wangu ukome kabisa. Nyinyi wachawi kabisa. Hiyo mwenzio kakutuma uje kuniharibia maisha eh? Pumbavu kabisa wewe.
Kwani Mungu ni matatizo gani lakini eh? Yaani mimi ndo naikuangalia humu ndani, mimi ndo naikuhudumia, lakini bado tu huoni umuhimu wangu.
Sitaki, kwani lazima unisaidie wewe? Yaani wewe ndo umenisababishia matatizo alafu unanisaidia. Ina maana gani hiyo? Ina maana gani? Kama ungekuwa wewe change kabisa.
Kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, Mungu niokoe na haya. Kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, Mungu niokoe na haya.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Sasa inawezekana ni kweli akawa ni yeye mwenyewe eh? Siku ya nne leo muda wote ananiita mume wangu, mume wangu, mume wangu. Au chawi ushambadilisha sura huyo. Sasa nahitaji msaada eh? Nipate hata maji, chakula. Mbona hii hali inakuwa ngumu jamani? Mke wangu, mke wangu.
Awe koma we. He. Unaniita kwa makelele wakati mimi niko hapa. Kwanza usisema mimi sio mkeo, unanitia nini?
Oh, kumbe unanisikia?
Ndio.
Sawa.
Nisaidie basi maji ya kunywa. Nisaidie maji ya kunywa.
Sasa hizi nimekuwa mkeo tena. Wakati muda si mrefu umetoka kunikataa na mimi sio mke wako.
Sawa, lakini naomba nisaidie hata maji ya kunywa. Unafikiri nani atanipa maji ya kunywa? Nani atanipikia chakula? Mimi nawezaje kwenda jikoni?
Yaani hiyo ndo shida yako. Yaani tumetoka kubishana muda si mrefu na sio kubishana tu. Umenifukuza mpaka na fimbo yako.
Sasa mke wangu namjua mimi, nimekaa naye miaka mingi, namjua. Sasa sio wewe, sura sio. Basi mke wangu, tusifikie huko, tusifikie huko. Mimi nimekubali, wewe ni mke wangu. Tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Lakini nina njaa sana mke wangu, nina njaa. Fanya mpango basi upike hata chakula tu. Sawa mama?
Sawa.
Sawa.
Kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, Mungu niokoe na haya. Kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, kitovu cha kifo,
Mke wangu.
Sikia mume wangu nikwambie.
Mungu niokoe na haya.
Mimi nimejifikiria. Nimeona haina haja kukaa hapa na wewe. Angali kila siku unanikataa kwamba mimi sio mke wako. Ni bora tu niende kwetu. Maana hata hivyo sijaua kwetu wala sijaweka uadui na mtu yoyote yule. Kwa mimi nimeshindwa na nimechoka. Maana hujali uwepo wangu kwako. Yaani licha na hali yako, licha ninavyokujali, lakini unaona mimi mtu mbaya tu kila siku. Haina haja ya kukaa na wewe. Ni bora tu niende zangu nyumbani kwetu.
Mke wangu. Afu mbona nasikia kama unafunga mlango hivi?
Unaongelea kuhusu kufunga mlango? Nimefunga mlango kwa sababu hii nyumba ni yetu sote, mimi na wewe, na tumetafuta vitu wote, mimi na wewe. Kwa hiyo lazima nitaondoka na hii funguo na nitafungua pale ambapo tutaweka, yani tutasuluhisha na tutagawana mali mimi na wewe, ndio nitaifungua hiyo nyumba. La si hivyo, funguo nitakuwa na mimi mwenyewe.
Mke wangu, hebu nisikilize kwanza. Haya mambo yanazungumzika haya mke wangu, yanazungumzika. Haya maamuzi uliochukua ni magumu sana. Kwa nini uondoke? Na unaniachaje mimi mazingira kama haya mke wangu? Nilipo hapa sioni, siwezi kwenda chooni, sijui hata kukaa jikoni. Unaondokaje kama hivi?
Kuongea, tuongee nini mimi na wewe? Labda kama kuongea tulishaongea hapo nyuma na hukutaka kunielewa wala hukutaka maelewano yetu baina yangu mimi na wewe. Kwa hiyo kwa leo sina cha kuongea, nishamaliza.
Hebu ngoja kwanza. Sasa unaondokaje? Afu mlango nasikia unafunga, unafungaje sasa mlango? Alafu mke wangu, hivi vitu vinazungumzika hivi lakini haya si ya kawaida. Nani? Mke wangu. Mke wangu. Nani? Mama.
Kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, Mungu niokoe na haya. Kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, Mungu niokoe na haya. Kwenye mwamba mweusi ninaona moshi mrefu, midomo ya zamani inanong'ona kwa damu. Mama aliniambia usiite usiku, lakini sasa naita na sauti inarudi. Mungu niokoe, Mungu niokoe, nisichukuliwe, nisichukuliwe. Kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, Mungu niokoe na haya. Kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, Mungu niokoe na haya. Hey, hey.
Habari yako?
Oh, salama nani?
Ah, wewe kweli mjinga. Unaniuliza tena mimi nani?
Ndugu yangu, nilipata matatizo ya macho kidogo. Kwa hiyo hapa macho yangu hayaoni ndugu yangu. Kwa hiyo nisamehe tu ninapokuuliza we ni nani. Sio makusudio yangu.
Tumepata changamoto ya macho. Sasa sikiliza. Hivi leo ni siku ya ngapi panga langu hujarudisha?
Oh, Bwana Malaki.
Ndio.
Ndugu yangu, kwanza nisamehe bure.
Panga bwana lipo humu ndani. Mke wangu kalifungia kaondoka, ninavyokuambia leo ni siku ya tatu. Hapa unaponiona ndio hapa hapa nalala hapa, naamka hapa, nashinda hapa. Naweza nikasema kama Mungu tu kakuleta uje hapa, angalau kuna vitu nisaidie. Malaki, naomba nisaidie hata kuvunja huu mlango wangu. Niingie ndani nipate hata mahitaji ya msingi ikiwa kama maji, hata kwenda chooni.
Wewe nisikilize wewe bwana, sawa? Katika vitu vyangu miwaga sitaki masiara hata kidogo kabisa.
Kitovu cha kifo,